Pia kuna uwezekano wa kila lugha kuimarisha kivyake nadharia za ujuzi na maarifa wa usemaji wake. Hata ule msamiati wa kiepistemolojia unaonekana kuwa na ushahidi wa kiisimu wa kutosha kwa maneno ya David Facio that speaks against the intertranslatability of most epistemic terms across many languages. Kwa mazingatio kama haya basi, mapinduzi ya lugha yanaweza kutoa nafasi ya wananchi kushiriki katika ujenzi wa mitazamo ya nadharia zenye uwezo wa kuielekeza Afrika njia ya kufikia mfumo mpya wa maendeleo yake. Niendelee? Nataka kuhakikisha tu sijakuwa na watu ambao wameanza kusinzia hapa. Maana ya tatu ya ukomboaji wa fikra ni ile ya kujitatua na kasumba nzito iliyoenea kwamba lugha za Kizungu ndizo mtambo wa kipekee wa maendeleo ya Kiafrika. Lakini kama Ngugi alivyowahi kusema, there can be no real economic growth and development where a whole people are denied access to the latest developments in science, health, medicine, business, finance, and what have you, and other skills of survival, because all these are stored in foreign languages. Katika wataalamu waliofanya uchunguzi kuhusu uhusiano wa lugha na uchumi ni David Laitin ambaye ni mtaalamu wa isimu jamii wa chuo kikuu cha Stanford na Rajesh Ramachandra mtaalamu wa uchumi chuo kikuu cha Frankfurt hapa hapa. Wataalamu hawa waliungana wakafanya utafiti mkubwa uliolinganisha hali ya uchumi na sera ya lugha baina ya nchi kadhaa za Afrika na Asia. Mwishowe waliamua kwa kila lugha rasmi na lugha ya ufundishaji inavyohusiana zaidi kiisimu na lugha za kienyeji, kama ilivyo katika nchi nyingi za Asia Mashariki, ndivyo uchumi unavyoonyesha kukua. Na kinyume chake, nchi kama zile nyingi za Afrika zinazotumia lugha rasmi na za ufundishaji za kigeni ambazo hazina uhusiano wa karibu na lugha za kienyeji zina hali ya uchumi ambao kwa kawaida ni dhaifu zaidi. Na hivi karibuni Saliko Komufwene naye pia amefanya uchunguzi wake akafikia rai kama hii. Kama ilivyo katika maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kikweli ya kisayansi na teknolojia nayo pia yanategemea sera ya lugha kama moja katika nguzo muhimu zinazohitajika katika mipango ya nchi. Na hapo pia tutaona kwamba kila lugha ya kupatia na kuenezea mafunzo ya kisayansi inavyonasibiana zaidi na lugha za kienyeji, ndivyo uwezekano wa kupiga hatua katika uwanja wa sayansi na teknolojia nao unavyoongezeka. Mazingatio kama haya ndio yalimpelekea yule Mazrui maarufu zaidi, marehemu Profesa Ali Mazrui, aliposema, "No country has ascended to a first class ranked technological power by excessive dependence on foreign languages. Japan rose to dazzling industrial heights by scientificating the Japanese language and making it the medium of its own industrialization. Can Africa ever take off technologically if it remains so overwhelmingly dependent on European languages For discourse on advanced learning. Can Africa look to the future if it is not adequately sensitive to its cultural past? Ni muhimu hapa kutofautisha baina ya ujuzi wa sayansi na utamaduni wa sayansi. Utamaduni wa sayansi ukichanganya mambo kama thamani inayopewa sayansi katika jumuiya, hamu ya wananchi kujua mambo ya kisayansi, kuthamini ushahidi hasa ulio kwa sayansi, kuamini kwamba kuna njia nyingi za kujulia jambo na kwamba mwishowe njia yenye mashiko zaidi ni ile yenye ushahidi mkubwa zaidi, na kadhalika na kadhalika. Haya ni katika mambo ambayo tunasema yanaufanya utamaduni wa sayansi. Ujuzi wa sayansi unaweza kupatikana kwa lugha yoyote, lakini utamaduni wa sayansi ambao ndio utakaiwezesha jumuiya kupiga hatua na kuwa katika hatamu za mbele katika fani hii, huo hauwezi kumea mashinani bila ya lugha za watu wenyewe. Kuna imani ya kwamba sayansi ni fani ambayo imejitenga na utamaduni, lakini kama Ladislav Kovac wa European Molecular Biology Organization alivyosema, science is an essential part of culture. Raymond Wilder pia ameonyesha katika kitabu chake Mathematics as a Cultural System kwamba hata hii fani ya hisabati ambayo inafikiriwa kwamba ni pure science, hii pia ni sehemu tu ya utamaduni, na mara nyingi ukuaji wake hutokana na maendeleo, misukosuko na mivutano ya kitamaduni. Historia ya lugha ya Kiarabu inaweza kupatia mafunzo kidogo kuhusu uhusiano baina ya lugha, ujuzi wa sayansi na utamaduni wa sayansi. Baina ya karne ya 9 na 13 katika utawala wa Kiislamu, inasemekana kwamba sayansi ilifika kiwango ambacho kilikuwa hakijaonekana kabla ya hapo, lakini kiwango hicho hakingeweza kupatikana pasi na msaada wa lugha, hasa Kiarabu kilipoanza kutumiwa na watu wa makabila na mataifa mbalimbali kama Kiswahili kilivyo Afrika Mashariki hivi leo. Hamu ya kutaka kushiriki katika harakati za ulimwengu wa sayansi ilisisimua jitihada nyingi za kukisayansisha Kiarabu, kujaribu kukitajirisha hasa kwa njia ya tafsiri, kwa kuchukua msamiati wa kisayansi kutoka lugha nyingine iliyokumbana nazo wakati huo. Na kila Kiarabu kilivyosayansika ndivyo ujuzi wa kisayansi nao ulivyozidi kuimarika katika umma wa Kiislamu wakati huo. Tutaona basi kwamba harakati za kisayansi na harakati za kiisimu za wakati huo zilikwenda sambamba kabisa. Na isimu ilikuwa ni katika fani za kwanza ambazo Waislamu walichangia pakubwa. Kama tujuavyo, maneno mengi ya kisayansi katika lugha ya Kiingereza hivi leo, maneno kama algebra, alchemy, alcohol, algorithm, zero na kadhalika yanatokana na Kiarabu. Na mapinduzi hayo ya kiisimu yaliyotokea katika karne hii ya Uislamu ndiyo yaliyokuwa mbegu ya mabadiliko muhimu yaliyokuja kuzaa utamaduni wa kisayansi wakati huu. Inatia wasiwasi kidogo kwamba nchi kama ile ya Malaysia ambayo ilikuwa imefaulu kupiga hatua nzuri katika kuzipa mbele lugha zake za kienyeji, imeanza kurudia tena ile kasumba kwamba maendeleo hayapatikani bila ya lugha za Kizungu. Mahathir Mohamad aliyekuwa waziri mkuu wa Malaysia alipendekeza kuwa nchi yake irudi tena kutumia Kiingereza kufundishia sayansi na hisabati, kwa sababu kwa maneno yake, education is for the purpose of acquiring knowledge. If you have to use a language which makes the knowledge more accessible, you should use that language.
Historically, the Europeans learned Arabic in order to access the knowledge of the Arabs. So if you want knowledge, you have to acquire the language in which that knowledge is available. Yeah? Mahathir Mohamad hakukosea kwamba ni muhimu wa Malaysia wajifunze Kiingereza, hata hasa tukizingatia hali ya leo ya utandawazi. Ikiwezekana pia ni muhimu wajifunze Kirusi, Kiswahili, Kichina na lugha nyinginezo kwa lengo la kupata maarifa yaliyodhibitiwa na lugha hizi. Pia ni kweli kwamba wazungu walijifunza Kiarabu kupata ujuzi wa Waarabu kama ambavyo Waarabu walijifunza Kiyunani kabla yao kupata maarifa yaliyokuwa yakipatikana kwa lugha hiyo wakati huo wa kale. Kwa upande mwingine, Waarabu hawakutumia Kiyunani wala wazungu hawakutumia Kiarabu kama lugha zao za ufundishaji. Waarabu walichukua maarifa yaliyopatikana katika Kiyunani wakayatafsiri kwa Kiarabu, na wazungu nao walitafsiri kwa lugha zao wenyewe elimu ya kisayansi walioipata kwa Kiarabu. Na ni huku kuifanya sayansi ipatikane, iwasilishwe na ifundishwe kwa lugha zao wenyewe ndiko kulikowezesha Waarabu na wazungu katika vipindi mbalimbali vya historia kukuza utamaduni wa kisayansi katika jumuiya zao na kuwapa nafasi ya kuchangia na kuongoza katika maendelezi ya fani hii ya sayansi katika vipindi mbalimbali vya historia. Tuko pamoja? Maelezo haya yote basi yanadhihirisha tena kwamba iwapo Waafrika wanataka kuwa wachangiaji katika ulimwengu wa sayansi, basi lazima Afrika isitosheke na kupata ujuzi wa sayansi tu. Lazima itafute njia za ubunifu za kuunganisha sayansi na tamaduni za Kiafrika, jambo ambalo haliwezi kupatikana bila ya ukomboaji wa fikra uliojikita kwenye lugha za Kiafrika. Ni lazima fani fulani iwe imeoana vilivyo na ufahamu wa kitamaduni wa watu, ndipo itakapoweza kuwafanya waamini kwamba maarifa hayo ni yao, kwamba kweli wanayamiliki. Na mwamko huo ndio unaoweza kuzalisha kiwango cha kujiamini kinachohitajika kuleta ule msukumo wa kuanza kujenga misingi ya ubunifu, ugunduzi na uvumbuzi wa kisayansi. Sio dhamira yangu hapo kudai kwamba utumiaji wa lugha za Kiafrika pekee utatosha kuleta maendeleo ya kiuchumi na kisayansi ya bara la Afrika. La hasha. Bali tunalosema ni kwamba miongoni mwa mambo ya lazima yanayohitajika katika kujenga misingi imara zaidi ya kiuchumi na kisayansi, mabadiliko yanayozipa mbele lugha za Kiafrika kama vile alivyopendekeza Ngugi ni hatua isiyo na budi. Sasa kuna wataalamu wanaosema kwamba lugha ni kitu kinyumbufu. Sijui kama hilo ni neno la Kiswahili. Kinyumbufu ni neno la Kiswahili? Haya. Yeah, kwamba ni kitu kinyumbufu, na kwa sababu hii hata zile lugha za Kizungu zilizoletwa na wakoloni pia zinaweza kuhandisiwa zikatekeleza mahitaji ya wale wanaonyanyaswa katika harakati zao za kujikomboa. Na hii ni kweli, tuna ushahidi wa kutosha wa kuonesha namna gani lugha kama Kiingereza na Kifaransa zilivyotumiwa kama silaha dhidi ya ukoloni. Tunajua kwa mfano stesheni ya siri ya redio ya wapiganaji uhuru kule Algeria iliyoitwa Voice of Free and Fighting Algeria ilichangia vikubwa katika kubadilisha na kuieneza lugha ya Kifaransa na kuitumia kama chombo cha mapambano yake. Kwa maneno ya Frantz Fanon, The broadcasting in French of the programs of fighting Algeria was to liberate the enemy language from its historic meaning. The same message transmitted in three different languages, akimaanisha hapa Kiamazigh, Kiarabu na Kifaransa, unified the experience and gave it a universal dimension. The French language lost its accursed character, revealing itself to be capable also of transmitting for the benefit of the nation the message of truth that the latter awaited. Paradoxical as it may appear, it is the Algerian Revolution, it is the struggle of the Algerian people that is facilitating the spreading of the French language in the nation. Na kuna mifano mingine mingi ya mambo kama haya yanayohusu Kiingereza, Kireno na Kifaransa. Lakini kuna tofauti kubwa baina ya matumizi ya lugha kama silaha ya kujikomboa kisiasa kwa upande mmoja na kama chombo cha kujikomboa kifikra kwa upande mwingine. Mapambano yaliyohamasishwa na Kifaransa kule Algeria au Kireno kule Msumbiji yalifaulu kuondoa ukoloni wa kisiasa kwa kiwango fulani, lakini hayakufaulu katika kuwapatia wananchi nafasi ya kujitatua na vile vifungo vya fikra vilivyokuja na utawala wa kikoloni. Ndipo kasumba ikaendelea kushika nguvu kwamba maendeleo hayawezekani bila ya lugha za Kizungu. Na aliposema kwamba the master's tool will never dismantle the master's house, ndipo ikabidi tumfahamu Audre Lorde kwamba hakumaanisha zile kuta tu, bali jengo zima pamoja na misingi yake, vigingi vyake na athari na ukumbukaji wake uliojikita katika nyoyo zetu. Tofauti na ukomboaji wa kisiasa, basi ukomboaji wa kifikra ambao pia ndio muhimu katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kisayansi unahitaji mwelekeo mpya ambao umejikita katika misingi ya lugha za Kiafrika. Hivi si kusema kwamba lugha za Kiafrika zenyewe haziwezi kutumiwa kwa manufaa ya ubeberu kwa mfano. Bila shaka zinaweza, lakini kama alivyosema Ngugi, as long as the ideas are available in African languages, nafikiri huu pia ni msimamo wa Kai, even anti-African ideas, the people will start developing them in ways that may not always be in accordance with the needs of the national middle classes and their international allies. Niendelee? Sasa muda gani? Na muda kidogo au naendelea tu eh? Ninao eh? Ninao muda eh? Haya.
Bado dakika 5, lakini tumechelewa yani kuanza.
Eh? Dakika 5.
Yani ikiwa tunaangalia muda ndio, lakini tumechelewa kuanza, kwa hiyo tuseme dakika 10.
Okay, basi wache niruke sehemu fulani hapa eh? Dakika 10 hazinitoshi lakini haya. Basi wache nimeruka sehemu fulani hapa na pia nitaruka nyingine. Lakini haitoshi kutumia lugha za Kiafrika kwa mahitaji ya Kiafrika tu. Lugha za Kiafrika zenyewe ni lazima zifikiriwe kama aina ya teknolojia ya kitamaduni ambayo inahitaji kufinyangwa mara kwa mara ili ioane na wakati wake, ili iweze kukabiliana na changamoto za enzi mbalimbali pamoja na enzi ya kisayansi. Kuthamini lugha kwa njia hii ambayo inajishughulisha na ukuzaji na upanuaji wake kulingana na maendeleo katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia ndiko hasa kulikoleta ile language revolution that made China modern, kwa maneno ya Jing Tsu wa chuo kikuu cha Yale.
Lakini lugha haiwezi kukua kwa kuwekewa kamati maalum za kubuni istilahi mpya peke yake. Lugha itaweza kukua kwa kukabiliana na changamoto mpya, kupambana na fikra na maana mpya ambazo zinahitaji kuwasilishwa. Tunakumbuka maneno ya Mwalimu Julius Nyerere kuhusu Kiswahili aliposema Kiswahili ni lugha tamu na pana sana, lakini utamu na upana wake hauna budi utumiwe ndipo utakapoongezeka. Na hapa Nyerere alikuwa anapigizia umuhimu wa kuilazimisha lugha kubeba na kuwasilisha mkusanyiko wa fikra wa tamaduni na staarabu mbalimbali. Kwa sababu hii basi, tafsiri lazima iwe moja katika mitambo muhimu ya kuzipa nguvu mpya lugha za Kiafrika. Suala hili bila shaka linatuleta kwenye mada ya pili muhimu aliyoishughulikia Ngugi, mada ya tafsiri. Sijui niruke hii, manake Aida na Munyao walisema mengi kuhusu mambo ya tafsiri. Naam, nisiruke. Okay, nikiingia katika matata makosa ni yako wewe. Aya. Kwa muda mrefu Ngugi ametuhimiza kutumia tafsiri au chembelecho yeye mwenyewe language of languages kama njia ya kuzitajirisha lugha za Kiafrika na kuzidisha mawasiliano baina ya staarabu mbalimbali. Lakini mpaka sasa, Munyao nafikiria alitueleza haya, harakati za tafsiri Afrika zimelemea zaidi upande mmoja tu, upande wa maandishi ya Kizungu kuanzia Biblia mpaka Shakespeare. Lakini lini tutapata fursa ya kusoma kazi za yule mshairi wa Kihindi Rabindranath Tagore au yule mwanafalsafa wa Kichina Kung Fuzi kwa lugha za Kiafrika? Tafsiri ya Quran tayari zinapatikana katika baadhi ya lugha za Kiafrika, lakini je, maandishi ya hivi karibuni ya ulimwengu wa Kiislamu? Vile vile utajiri wa lugha unaweza kupatikana kutokana na njia ya kutafsiri usiwe ni wa kutoka ng'ambo tu. Afrika ni lazima inufaike kutokana na hazina yake wenyewe ya kifikra na kitaaluma, na hii ndio sababu ya Ngugi kutilia mkazo umuhimu wa kutafsiri baina ya lugha za Kiafrika zenyewe ili nazo ziweze kutajirishana, sio moja kutajirisha nyingine, lakini kutajirishana na kuendeleza mawasiliano baina yao. Ngugi alianza kuitikia mwito wake mwenyewe wa kutafsiri baina ya lugha za Kiafrika muda mfupi tu baada ya kutoka gerezani. Tafsiri ya vitabu vyake vya Kigikuyu, naona Clarissa anatazama saa hapo. Haya. Nitaruka ruka sawa. Tafsiri ya Kiswahili ya vitabu vyake vyote viwili vya Kigikuyu, Ngahi Kandenda alichoandika kabla ya kuweka kizuizini kama kimoja katika miradi yetu ya siasa za kichini chini, na Shaitani Mudharabaini alichokiandika gerezani. Tafsiri za Kiswahili ya vyote hivi zilitoka katika mwaka 1982, punde tu baada ya mimi mwenyewe kukamatwa na kufungwa, kabla ya kukamatwa na kufungwa. Ngahi Kandenda ya Kigikuyu na ya Kiswahili chake Nitaolewa na Kipenda na ya Kiingereza chake I Will Marry When I Want vilikuwa katika baadhi ya vitu ambavyo makachero walivichukua walipokuja kusaka nyumbani kwangu na ofisini kwangu kabla ya kunikamata. Hatimaye walipokuja kunihoji, walionekana hawakufurahi kuniona nina nakala ya Ngahi Kandenda ya Kigikuyu. "Wewe si Mkikuyu, kwa nini unapoteza pesa kununua hii? Au umenunuliwa na Kukes?" Hilo neno Kukes ndio mara ya kwanza kusikia ati lina maana wa Kikuyu, ha?
Niwaeleza kwamba nilikuwa nafikiria kukifundisha Nitaolewa Nikipenda katika darasa langu la fasihi, na rafiki yangu mmoja ananisaidia kuupitia mchezo huo wa asili ya Kigikuyu ili niweze kuufahamu vyema zaidi ule wa Kiswahili chake. Jawabu yangu ilizua maswali mengine mengi ya chuki kubwa yalionyesha kuwa kumbe walikuwa wakinituhumu kwamba yangu ilikuwa ni njama tu ya kupenyeza fikra chafu za kimapinduzi kutoka lugha moja ya Kiafrika kwenda lugha nyingine, kutoka Kikuyu kuendea Kiswahili. Nisije nikamuudhi Clarissa hapa, niruke. No. Mawasiliano lakini kikweli baina ya lugha ya pande zote za Afrika ni lazima yaanze na juhudi ya kujifundisha angalau zile lugha zilizoenea zaidi katika kila eneo, kupindukia mipaka ya kitaifa. Na katika kujifunza lugha hizi ni lazima tujaribu kumudu sio ile tamaduni simulizi, lakini pia tamaduni za maandishi, na si kwa ile hati ya Kilatini peke yake, lakini pia kwa maandishi ya hati nyingine kama zile za Kitifinagh, Kige'ez na aina mbalimbali za hati ya Kiarabu ambazo siku hizi inaitwa kwa jina la jumla Kiajami. Kila moja ya lugha hizi na hati yake ina mapokezi yake yenyewe ya ujuzi na maarifa. Naam, niruke tena. Lakini muhimu si Afrika kusema kwa sauti yake yenyewe tu. Pia muhimu ni kile kinachotamkwa na sauti hiyo. Hii ni namna ya nne ya ukomboaji wa fikra, ukomboaji wa maana kutokana na pingamizi za kila aina ya mifumo ya unyanyasaji, kutoka ubwenyenye mpaka ubepari, kutoka ugozi mpaka mfumo dume. Tunaishi katika wakati ambao maana imekuwa uwanja wa vita. Kama ilivyo katika historia ya kibeberu, wale wenye nguvu wanajichukulia kwa wao peke yao ndio wenye leseni ya kuamua maana inayokubalika na ile isiyokubalika. Hivi karibuni, kwa mfano, kumekuwa na mgogoro kule Amerika, mgogoro ambao ulimtia matatani mbunge mmoja Rashida Tlaib, na mgogoro kuhusu maana yule msemo "from the river to the sea". Kwa mujibu wa Robin Kelly, yule mwana historia maarufu wa Amerika, msemo wenyewe ulianza as a Zionist slogan signifying the boundaries of Eretz Israel. Maana hii inaendelea kujitokeza katika kauli na vitendo vya Waisraeli wengi mpaka leo. Hii ndio maana halali, na hakuna anayesema Waisraeli hawa wamekusudia mauaji ya mbari au genocide ya Wafalestini. Kuanzia mwaka wa 69, tena kwa mujibu wa Robin Kelly, Free Palestine from the river to the sea came to mean one democratic secular state that would supersede the ethno-religious state of Israel. Na papo hapo na mpaka leo maana hii imeharamishwa, ikiambiwa kwamba azma ya Ufalestina, wale wanaonyanyasa na kudhulumiwa, ati ni mauaji dhidi ya Waisraeli. Hatari inayotukabili basi ni kuikubali maana ya wenye nguvu hata bila ya kujaribu kuichambua kwa makini historia na athari yake. Na adui mkubwa kabisa, kwa maneno ya Walter Mignolo, ni ile hofu of thinking on one's own, of making one's own meaning, the fear instilled by the force of colonial epistemic and ontological differences. Nilipitia pitia habari fulani zilizotafsiriwa kwa Kiswahili katika magazeti ya Kiswahili na nikastaajabu kuona mambo mengi kabisa ambayo yalinistaajabisha kabisa. Nitawapa mfano mmoja tu.
Kulikuwa na taarifa habari kutoka Reuters ambayo ilitafsiriwa kwa Kiswahili na Taifa Leo ya Kenya, na nikastaajabu kuona maneno ya Kiingereza, "Many women and children have lost their lives in collateral damage," yametafsiriwa kwa Kiswahili kama wanawake na watoto wengi wamepoteza maisha yao katika mauaji yasiyokusudiwa. Yeah. Sasa hayo yatakuwaje mauaji yasiyokusudiwa pindi dola ya Israeli inaboromosha mfululizo mabomu ya tani 2,000 kila moja eti kuua wafuasi wa Hamasi, wakijua kwamba katika eneo hilo hilo wakati huo huo kuna wakazi chungu nzima ambao wengi wao bila shaka pia watauawa. Hayo huwaje mauaji yasiyokusudiwa? Basi hata tunapotafsiri kuna umuhimu usiokadirika kusisitiza maana yetu wenyewe, maana inayolingana na utu wetu, inayolingana na haki ya kila mmoja wetu. Nipe dakika moja. Maana inayotokana na kuzivunjilia mbali hizi kuta ambazo zaendelea kutuweka katika gereza la maana yao. Kama alivyosema Langston Hughes, "I look at the world from awakening eyes in my black face, and this is what I see, this fenced off narrow space assigned to me. I look then at the stone walls through dark eyes in my dark face, and this is what I know, that all these walls oppression builds will have to go. I look at my own body with eyes no longer blind, and I see that my own hands can make the world that's in my mind. Then let's hurry, comrades, the road to find." Asante sana.